Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli. Ni muda tu ndo hautoshi jamaangu. Hapa tuko na WEMA SEPETU pamoja na WHOZU. WEMA SEPETU pamoja na WHOZU. Hawa bwana maisha yao ambayo wanayaishi mpaka watu wanadai kwamba bwana ikibidi hawa watu ikiwapendeza zaidi wamuombe Zamaradi Mketema, wao ndo wacheze ile reality show. Wale wakina Kajala Masanja pamoja na Paula watoke tu, kwa sababu hakuna chochote ambacho wanakifanya tofauti na kuigiza, alafu wao wanasema ni reality show. Ila maisha ya WEMA SEPETU pamoja na WHOZU maana yake watu wanayakubali, watu wanafuatilia, alafu watu wanayakubali sana. So wanasema inabidi hawa ndo wafanye reality show kwa sababu maisha yao tu halisi ni maigizo. Maisha yao halisi yana hayachoshi kuyafuatilia. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa. Tunafahamu WHOZU ni mtu fulani hivi wa comedy. WHOZU mtu fulani hivi wa comedy. WEMA SEPETU pia anaonekana anapenda sana kuishi na mtu ambaye amechangamka. Anapenda sana kuishi na mtu ambaye si ana minuno minuno muda wote. Anapenda mtu wa masihara, anapenda mtu wa kuchekacheka naye, mtu wa kufanyafanya naye vitu mbalimbali. Ndio maana kila siku mavideo yao hayaishi kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanaishi maisha fulani hivi ambayo si ya kujibanabana. Wanaishi maisha fulani hivi ambayo si yale ya kuoneana haya na nini, unajua zile. Wanaishi kama marafiki lakini ni wapenzi. Sasa kuna video hapa bwana, hebu naona naomba tuiangalie, alafu nitakusogezea pamoja ya watu tuone wanasema nini.
Director, waelekeza.
Shindwa katika jina la Yesu.
Wako tayari hapo.
Nataka ushindwe katika jina la Yesu. Natakaje? Shindwa. Shindwa katika jina la Yesu.
Hamna pepo anaweza kutoka kwa sauti hiyo.
Shindwa katika jina la Yesu.
Kaza kidogo.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa, shindwa katika jina la Yesu.
Pepo gani huyo anatoka kwa staili hiyo?
Asa nifanye nini?
Kaza kidogo, yani ushinde.
Mimi sina bezi.
Koroma. Ile pendana, ishika maje.
Shindwa katika jina la Yesu.
Hapo sasa.
Shindwa katika jina la Yesu.
Twende.
Shindwa katika jina la Yesu.
Kidogo hapo naweza nikashindwa.
Shindwa katika jina la Yesu.
Unalegeza sasa tena.
Shindwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo inabidi nifanye.
Hii.
Shindwa katika jina la Yesu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo WEMA SEPETU ana act kumuombea WHOZU kwamba bwana toka pepo, shindwa pepo, alafu WHOZU sasa anakuwa anamwambia atengeneza sauti fulani hivi, hata pepo likikusikia basi liogope litoke. Yakaja akasema jamani, kaa ila hawa mimi nawapenda mjue. Anasema kwamba du. Yakaja akasema kwamba nimeangalia zaidi ya mara 10 hii video kwa sababu kwamba mimi hata mara 90 nafika. Yakaja akasema kama mie tu, kwa sababu kwamba wanangu kila saa wanasema mama weka video ya shindwa. Yakaja akasema kwamba niliwamisi, anasema Zamaradi Mketema toa ile behind the scene sijui. Anasema kwamba tuletee hawa reality show. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba Zamaradi Mketema fanya hivyo. Yakaja akasema du, hii ni hatari. Yakaja akasema kwamba mimi nimekuzidi kwa kuwapenda. Nawapenda mpaka naumwa jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, ila WHOZU. Yakaja akasema kwamba my favorite couple. Yakaja akasema nimecheka ui. Anasema kwa ombi hilo hata huyo pepo mwenyewe atakuwa anacheka tu. Yakaja akasema tena anacheka hadi udenda. Yakaja akasema nyie hawa watu mimi nawapenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani hawa akili zao wanazijua wenyewe. Kwa sababu kwamba nawapenda mpaka nawapenda tena. Kwa sababu kwamba wamekutana mapipa na mfuniko. Yakaja akasema nawapenda hawa watu kinyama. Kwa sababu kwamba waleteni hawa Zamaradi TV. Yakaja akasema Zamaradi Mketema, hebu fanya jambo bwana kwa hawa. Hawa ndo tunataka tuone reality show yao na sio ile behind the scene. Eti behind the gram imeitwa behind the scene. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, anasema kwamba Zamaradi Mketema jamani, anasema tuleteni hawa mjengoni. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mchezee nyie mimi nisikie, kwamba mchezee nyie mimi nisikie raha. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba labda mcheze nyie mimi nisikie raha.
Akaja akasema he, hebu waache kutania jina la Yesu bwana hovyo. Akaja akasema Wema alivyojikaza hiyo Yesu. Akaja akasema kwamba du, hawa watu wamenichekesha kinoma noma. Akaja akasema kwamba I am dead, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwamba unalegeza bwana, kaza kidogo, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema ila hawa nyie, mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. Akaja akasema kwamba ila nyie jamani, Chimama ana furaha, mtu akitokea kuipola hii furaha yake, haki hata mimi nitakuwa mmenikwaza, japo hamnijui. So ni shabiki wa WEMA SEPETU anasema WEMA SEPETU kwa sasa hivi ana furaha, WEMA SEPETU kwa sasa hivi ana raha, na mtu ikitokea amempora hiyo raha yake ambayo yuko nayo, basi huyu hapa anadai kwamba atakuwa amekwazika kweli kweli, watakuwa pia wamemkwaza endapo mtu atatokea labda atamchukua Whozu. Unaona bwana, lakini Whozu ndio hivyo, watu wanasema kwamba yuko kwa WEMA SEPETU just for fun tu. Ikitokea akampata mwanamke wake wa ndoto zake, maanake atatoka pale na kwenda huko, na ndio maana watu walikuwa wanasema pia kwamba huenda Whozu akaja kurudiana na Tunda huko mbeleni, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Whozu bado anampenda Tunda. Ni maneno ya watu, sio mimi nanukuu tu kila ambacho watu waga wanakiongea, kwamba bwana Whozu anaonekana WEMA SEPETU hampendi sana, ila Wema ndo anampenda mno Whozu. Whozu yeye anampenda kwa mbali, anampenda kwa mbali. Haya bwana, Ubikile pia akaja akasema kwamba du, mimi nawapenda jamani hawa watu. Huyu akaja akasema kwa kweli mimi nawapenda pia. Huyu akaja akaweka tu emoji ya kucheka, vicheko kama vyote. Mwingine ameweka emoji ya love, malove kama yote, makisi manini. Huyu akaja akasema kwamba walahi hawa watu mimi nawapenda sana. Au ni mashabiki wanasema. Mwingine pia akaja akasema nyo, kiukweli mimi hawa watu basi tu. Mwingine pia akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Mwingine akaja akasema ila WEMA SEPETU kiboko. Huyu akaja akasema kwamba du, hamna mtu hapo. Yaani kati ya Whozu pamoja na WEMA SEPETU hakuna mtu. Yaani yote ni vituko tu, wanachekesha kwelikweli. Haya jamani, ni baadhi ya comments za watu hizo. Wameweza kuguswa na kufurahishwa kweli na hivi vijimambo vya WEMA SEPETU pamoja na Whozu. Unaona maoni gani bwana kuhusiana na hiyo video? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni mgeni kwenye channel yetu ya Together Online, basi sijui unasubiri nini bwana. Subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.